Kutoka Tabata, Dar es Salaam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Karibu tuangalie michuano ya CECAFA na taarifa nyingi ambazo zinahusiana na michezo kuanzia hapa nyumbani mpaka nje ya nchi. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars Juma Mgunda amesema yeye na vijana wake wanafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho dhidi ya Sudan, hivyo wataingia katika mchezo huo wakiwa na tahadhari kubwa. Kilimanjaro Stars itashuka dimbani wakisaka ushindi utakaowezesha kutinga nusu fainali ya michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2019. Kutoka kundi B, timu ya Kenya imeshatinga nusu fainali wakiwa na alama 6, na mechi za kesho za kundi hili zitaamua mustakabali wa timu ya Tanzania Bara, Sudan pamoja na Zanzibar. Tanzania Bara ina alama 3, hivyo ikishinda mchezo wa kesho inafikisha alama 6 na Zanzibar wao na moja kwa moja itatinga hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa Zanzibar na Sudan, wao wana alama 1-1, hivyo atakayeshinda mchezo wa kesho atafikisha alama 4, lakini kufuzu kwao itategemewa na kufungwa kwa Kilimanjaro Stars. Kuelekea mchezo huo tumezungumza na kocha Juma Mgunda pamoja na nahodha wake Aishi Manula.
Kubwa ni kwamba niseme tu ni kwamba tunajua umuhimu wa mechi ya kesho, tumejiandaa vizuri, lakini niseme jambo moja tu kwamba kwa kuwa mchezo wa kesho ndio hatima yetu iko kwenye mchezo wa kesho, basi Watanzania wote kwa ujumla wetu, kila mtu kwa maombi yake na sala zao, wawe pamoja na vijana hawa, waombee vijana hawa kwa uzima na huu utimamu wa mwili wao ambao wameonyesha, basi leo walale salama na waamke salama, inshallah kesho wakatimiza wajibu wao na tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sudan amecheza mechi mbili hapa, bila shaka ulifuatilia katika namna moja au nyingine. Ni maeneo gani ambayo unaweza kuya exploit na kuona haya tunaweza tukawadhuru, au maeneo gani wao wako bora sana ambao unajiimarisha nao ili wasije wakatudhuru?
Nikwambie kitu kimoja tu ni kwamba tumejipanga na mechi hii, labda niseme kwa ujumla wake tumejipanga kwa mechi hii. Kwa hayo yote uliyouliza tunayajua na tumefanya kazi, na si rahisi kusema kesho ndio kufanya nini, lakini kubwa ni kwamba tumeona uzuri wao, tumeona mapungufu yao, nini cha kwenda kufanya kesho vijana tumeshaelekeza, na naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Maandalizi mpaka leo hii, maandalizi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho, tumejiandaa vizuri kwa approaching ya mwalimu vile ambavyo wanataka tufanye. Nadhani mpaka leo hii kila kitu kimeenda vizuri, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho na tuko tayari kwa ajili ya kupambana.
Inapotokea kwenye mechi za maamuzi kama hizi, wewe umeshakutana nazo mara kadhaa, huwa mna siku yenu mnaitengeneza vipi kuelekea kwenye mechi yenyewe?
Uzuri wake mnapokuwa kambini kila kitu kinakuwa kiko under control kwa sababu mko kambini. Unajua tangu yani kwenye ratiba, kwenye kila kitu, sio kwa ajili ya mechi moja tu, ni kwa ajili ya tournament nzima au kwa ajili ya camp yote. Kwa hiyo nadhani maandalizi yetu yako vizuri tangu tunaanza, japo mwanzoni tulianza vibaya, lakini ni maandalizi mazuri ambayo tunaenda nayo kwa kila mchezo, na tunajua umuhimu wa mechi hiyo na tumejiandaa kushinda na tumejiandaa kwa kila hali na mali ya kuweza kupambana, kwa sababu tunajua hiyo ndio mechi ambayo ni hatima ya sisi kuendelea au kuto kuendelea.
Wakati Kilimanjaro Stars wakijiweka sawa kuwakabili Sudan, timu ya taifa ya Zanzibar itakuwa na kibarua pevu na Kenya ambao hawajapoteza mchezo wote mpaka sasa. Kesho Jumamosi, Tanzania Bara itaingia uwanjani kucheza dhidi ya Sudan katika mchezo wa kundi B wa michuano hiyo ya CECAFA, huku Zanzibar ikivaana na Kenya. Baadhi ya mashabiki wametoa maoni yao kuelekea michezo hiyo itakayoonyeshwa mubashara na Azam Sports 2.
Zanzibar wanaingia kama vile farasi aliyejeruhiwa anayetegemea kupata matokeo kwa Kenya ambayo tayari imeshajihakikishia kusonga mbele kwenye kundi letu. Lakini mimi niseme tu ni kwamba experience ina matter kwamba Kenya wanaochukulia mchezo huu wa Zanzibar kama moja ya sehemu ya maandalizi yao ya hatua ya robo finali na kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo sitegemei kama Kenya watakuja kuwaachia au kuja tu kucheza rahisi kwamba kwa sababu wamesha qualify, kitu ambacho Siwezi kukiona kwa Kenya. Professional coach yoyote hawezi kuchukulia kwenye mashindano, hawezi kuchukulia mechi moja ili tuicheze tu ili mradi kwa sababu tayari tumesha qualify. Likitokea linaweza likatokea kwa sababu mpira una matokeo mengi. Mpira ni mchezo katili sana, lakini niseme Zanzibar bado wana mazingira magumu ya kuweza kusonga mbele. Lakini yote kwa yote hatuwezi kukaa na kuzungumzia sana mechi ya Zanzibar na Kenya ikiwa kana kwamba sisi tutaweza kuirahisisha mechi yetu.
Nafasi ya Tanzania bara ipo, lakini ule mpira ujue inategemea na Tanzania bara wamejipanga vipi kucheza huo mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao ni kama fainali, kila mtu anahitaji nafasi hiyo moja ili aweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mdau wa soka nasema kuwa Tanzania bara wasibweteke wakaenda kucheza mechi wakiona kuwa kama wale Sudani wepesi sana, lakini ule mpira ujue, mpira matokeo yake yanakuwa ni ndani ya dakika 90.
Kikubwa nachoona kwamba hapa kwa Watanzania pamoja tuna advantage kwa timu zingine kama zitatoa draw na sisi tukatoa draw, sisi tunaweza tukapita. Hili ni swala la kawaida tu, lakini kikubwa kwamba si strategy yetu hiyo kwamba lengo kubwa ni kushinda. Hakuna mechi rahisi, hakuna mechi ambayo ukasema kwamba nita draw ama nitafungwa. Hapana. Kikubwa tunachohitaji wa Tanzania kwamba kuona timu inashinda kwa hali na mali.
Mpira ni dakika 90 na wachezaji wetu, mimi nasema kwanza kwa wachezaji wetu wasibweteke, wajitolee, wajue nini wanachoenda kutafuta, tutapata matokeo. Kama wataenda kucheza mpira tu ili mradi waonekane wamecheza mpira, basi lolote linaweza likatokea. Lakini mi nafasi kubwa nawapa sana Zanzibari kwa kuwa wale wanaoenda kukutana nao.
Hayo ni maoni kutoka Tanzania bara. Huko visiwani Zanzibar nao wanasemaje kuelekea mechi ya kesho kati ya Zanzibar Heroes na Kenya?
Ni mshauri mwalimu asibabaike, asiwe na hofu, afanye kazi yake kama tulivyomwamini Wazanzibari na sisi walimu wenzake, lakini pia awe makini katika kuwashajiisha wachezaji wake kuto kufanya makosa ya kitotototo, sijui niseme ya kipuuzi puuzi, kwa sababu timu tunakwenda kucheza nayo ukifanya makosa wanayatumia makosa yako wanakumaliza.
Kocha mwenyewe ayaone yale makosa ambayo yalotokezea, ajirekebishe ili mechi hii inokuja asiweke viungo vingi, aongeze forward nyingi mbele zaidi ili tupate kushinda sisi.
Sisi tunachoomba mafanikio, wajitahidi, ongeze juhudi kesho. Timu tunacheza nayo ngumu, lakini katika mchezo huwezi kusema timu ngumu kwa sababu wote wako kwenye mashindano. Ile timu mbaya kabisa tutaiona itakuwa nzuri.
Mechi zote mbili zilizopita wazisahau, waone kwamba hii mechi ni fainali na mwalimu anatakiwa awe nao karibu, kuzungumza nao kabla ya mechi, na vile vile mchezaji unapokwenda kiwanjani unapokea maagizo ya mwalimu, na wewe mwenyewe sasa uwe na vitu vya ziada ndani ya kichwa chako kuhakikisha ile timu inashinda.
Hii leo imepigwa michezo miwili ya kundi A ambapo rasmi imeshuhudiwa timu ya Eritrea ikiangusha kipigo kizito cha magoli 3-0 kwa Djibouti. Hivyo Eritrea sasa imefikisha alama 7 tofauti ikiwa ni alama 2 na vinara Uganda wenye alama 9. Na mchezo wa pili ulikuwa kati ya Somalia na Burundi, mchezo ambao Somalia wametoka kibabe na ushindi wa goli 1-0. Zikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, miamba ya kandanda Tanzania Young Africans hii leo wamesaini mkataba na mshambuliaji Tariq Seif Kiakala. Taarifa zaidi na Gwalugano Mwakalobo.
Ndani ya makao yake makuu Jangwani jijini Dar es Salaam hii leo, klabu ya Yanga imefanya utambulisho wa mchezaji wake wa kwanza ambaye atahudumu kwenye safu ya ushambuliaji.
Nachukua fursa hii kuwatambulisha usajili ambao atakuwa mchezaji wa kwanza kusajiliwa kwenye klabu yetu ya Yanga. Kama mnavyofahamu, tumecheza mechi 6 7 mzunguko wa kwanza, lakini ni dhahiri mpira wa miguu ni kitu cha wazi. Klabu imeonekana kuna baadhi ya maeneo ambayo yana mapengo, na kulingana na ripoti ya kamati yetu ya ufundi wamependekeza baadhi ya wachezaji na baadhi ya nafasi ambazo tuzizibe kabla ya kuanza mzunguko wa pili. Kwa hiyo kwa leo tunamtambulisha mshambuliaji Tarik ambaye ameripoti jana amefika jana toka Misri, na leo tumemalizana na klabu ya Yanga. Kwa yeye anajiunga kama mshambuliaji.
Tariq Seif Kiakala ni mchezaji wa zamani wa timu ya Stand United na Biashara. Anajiunga na Yanga akitokea klabu ya Dekanis inayoshiriki ligi daraja la kwanza ya Misri. Tariq anaamini Yanga ni sehemu sahihi yeye kuwapo kwa sasa, na kwa kuwa klabu hiyo imeonyesha kuhitaji huduma yake kwa dhahiri, hana budi bali kuonesha kwa vitendo.
Nafurahi kujiunga na timu ya Yanga, ni timu kubwa. Cha msingi au cha umuhimu, mashabiki, wachezaji, viongozi kunipa sapoti yao, tuwe kitu kimoja, tufikie malengo.
Kumbukumbu mbaya walionao Yanga kwa Tariq Seif ni pale alipopoteza mchezo wa ligi kuu ugenini mbele ya Biashara United msimu uliopita kwa bao pekee lililofungwa na mshambuliaji huyo katika dimba la Karume Musoma kabla hajatimkia Misri, na sasa amerejea nchini kuwatumikia wababe hao wa soka la Tanzania. Gwalugano Mwakalobo, Azam.
Uongozi wa Yanga umethibitisha kuwa umeshinda rufaa waliokata kuhusu uhalali wa kuendelea kumtumia mlinzi Andrew Vincent Chikupe ambaye hivi karibuni alikuwa kwenye mvutano na klabu hiyo. Katibu mkuu wa Yanga Dr. David Ruhago amesema Andrew bado ni mchezaji halali wa Yanga.
Swala la Dante limekwisha, anarudi nyumbani. Hawa wengine msubiri aendelee.
Tayari nimezungumza na Dante mwenyewe kujua.
Yeye anachojua ni mwajiriwa wetu na anaendelea kulipwa mishahara kama kawaida. Kulikuwa na mambo ya sintofahamu kidogo, lakini kesi imekwenda vizuri, anarudi nyumbani.
Katika hatua nyingine, Dr. Ruhago amesema wana mpango wa kuboresha kurasa za mitandao ya kijamii ili kuzuia taarifa za uongo mitandaoni.
Tuko kwenye utaratibu wa kuboresha social media mbalimbali. Baada ya muda utapata vitu official website na kila kitu inafunguliwa rasmi. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja ili kuondokana na hii sintofahamu ya social media, kila mtu anafungua Yanga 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 ambazo sio official website. Lakini baada ya kulaunch tutawaambia sasa kwamba hii ndio official account ya club. Inapofika kwamba mtu anaondoka na tarehe 15 najua dirisha dogo litafunguliwa kama ilivyo kawaida. Kama kuna ambao wataachwa au nini, official statement itatoka.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Kikosi cha Yanga leo kimefunga timu ya Mwamgongo FC ya Kigoma mabao 2-1 katika mchezo wa kirafiki uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Ligi kuu ya wanawake inaendelea tena kwa mzunguko wa 4 ambapo kesho katika uwanja wa Karume Dar es Salaam inawakutanisha watani wa jadi Yanga Princess dhidi ya Simba Queens saa 10 kamili jioni. Taarifa zaidi na Mvula Hassan.
Wakati homa ikizidi kupanda miongoni mwa mashabiki, upande wa makocha wao hawana wasiwasi kwa kuwa wamejiandaa vizuri kuelekea katika mtanange huo.
Kwa maandalizi yetu sisi tumejiandaa vizuri toka mchezo wa kwanza tulipoanza mpaka mchezo wa tatu, na vile vile tumejiandaa kwa mchezo wa nne ambao mchezo wetu tumeuchukulia kama fainali kwetu. Ili tuonyeshe dira ya ligi ya wanawake, lazima tupate pointi 3 kwa watani zetu wa jadi.
Kikubwa tunachokiangalia ni kuweza kupata matokeo ambayo yanatuwezesha sisi kuelekea kule ambapo tunapohitaji, kwa maana kuweza kupata pointi 3 kwa kila mechi. Tumeanza hivyo na tutaendelea kuwa hivyo, kwa maana malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa katika msimu huu.
Kwa upande wa ofisa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesema maandalizi yote yako vizuri na pia pambano hilo halitakuwa na kiingilio ili kuongeza msisimko wa mchezo wenyewe.
Lakini sisi kama waandaaji TFF, mchezo wa kesho utachezwa saa 10 kamili, uwanja ni huu wa Karume na kiingilio ni bure. Yeyote mwenye nafasi tunamkaribisha aje kushuhudia mchezo huo ambao pia maandalizi yake yamekamilika kwa 100%. Kubwa kilichobakia ni timu hizi mbili kesho kuweza kuja kutuonyesha burudani katika mchezo huo.
Mchezo huu utakuwa na ushindani mkubwa sana, kwani msimu uliopita Yanga walipoteza mechi zote dhidi ya Simba. Je, nani kuibuka kidedea katika mchezo huo? Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Michuano ya kombe la dunia ngazi za vilabu inaendelea kutimua vumbi, ambapo kesho ni vita ya kukata na shoka kati ya Al Hilal Saudi watapokutana uso kwa uso na Esperance de Tunis mapema majira ya saa 11 jioni, na saa 2 usiku ni kazi baina ya Monterrey na Al Sadd. Timu tatu za La Liga kwenye michuano ya Ulaya ya Europa, Getafe, Espanyol na Sevilla zote zimefanikiwa kuvuka hatua inayofuata ya michuano hiyo, wakivuka hatua ya makundi kwa kishindo na kutinga hatua ya mtoano.
Huku ni kufuata nyayo kwa kile ambacho kimefanywa na vilabu vingine vya La Liga Santander kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, ambao nao kwa upande wao wametinga wote wanne hatua ya 16 bora, kitu ambacho hakijashuhudiwa tangu msimu 2016-2017. Ubora wa La Liga utaendelea kujionyesha waziwazi wakati ambapo kila timu inasubiri kuona itapangwa na nani katika draw maalum ambayo itafanyika Jumatatu kule Nyon. Getafe ambao ni zawadi ya kushtukiza kwa La Liga na michuano hii ya Ulaya wamemaliza nafasi ya pili kwenye kundi lao na huenda wakavana na miamba ya Italia Inter Milan, Manchester United ya England, Ajax Amsterdam ya Uholanzi au Arsenal ya England pia. Espanyol na Sevilla CF ambao wamemaliza vinara kwenye makundi yao, wao wana hatihati ya kuangukia kwenye mikono ya Shakhtar Donetsk, Club Brugge, Olympiacos au Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Hawa wote wameangukia pua kwenye ligi ya mabingwa wakimaliza nafasi ya tatu kwenye makundi yao. AS Roma ya Italia, Eintracht Frankfurt na Wolverhampton Wanderers bado ni timu zingine kali miongoni mwa zile ambazo zinaweza kuwa tishio kwa timu hizi za La Liga. Kutinga kwa timu zote La Liga hatua ya mtoano kwenye ligi ya mabingwa Ulaya na Europa kumetafsiriwa kama bado ligi hii ni bora zaidi miongoni mwa ligi kubwa duniani kutokana na idadi kubwa ya timu zinazoshiriki michuano hiyo. La Liga kwenye michuano yote miwili ina timu saba ambazo ni Barcelona, Real Madrid, Atletico de Madrid na Valencia kwenye ligi ya mabingwa, wakifuatiwa na Sevilla CF, Getafe na Espanyol kwenye Europa League.
Rais wa timu ya Singida United Dr. Mwigulu Nchemba amesema timu hiyo inahitaji kiasi cha shilingi milioni 35 kwa ajili ya kusajili wachezaji watano ili kuimarisha kikosi hicho ambacho kwa sasa kinaburuza mkia kwenye michuano ya Ligi Kuu Vodacom na Tanzania Bara. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Singida, ameomba wadau wa mchezo wa mkoa huo kuichangia timu hiyo ili ifanye usajili huo, huku mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi akiunga mkono hoja ya kuichangia timu ya Singida ili isishuke daraja.
Mkuu wa mkoa, sasa hivi tunachowaomba wadau na tunachojipanga ni wakati wa dirisha dogo tubakize wale vijana wetu tuliokuwa nao, lakini tuongeze wazoefu hata watano hivi wa kuweza kuongeza chachu ya kuweza kuamua timu kupata matokeo. Na jambo hilo linahitaji fedha kama mkuu wa mkoa alivyosema, watano mpaka saba, ukichukua miezi 6 ya kwanza ya mkakati wa kwanza wa kuhakikisha ipo ligi kuu, inahitajika kama milioni 35 mpaka 40 hivi kwa ajili ya kuweza kusaidia.
Ni lazima katika swala ambalo wanalipenda linalogusa mioyo yao, hata swala la soka likae vizuri. Yaani utakuta watu ukiwaambia usafi wa maeneo, watafanya usafi bila matatizo iwapo Singida United nayo imekaa vizuri.
Singida hao hali mbaya kweli kweli. Haya, mimi naitwa Ahmed Ali na hii ni Tamata Mshike Mshike Viwanjani. Usiku mwema.